Tunaposherehekea miaka 30, ni lazima tujiulize tunafanya nini ili kuongeza idadi ifikie kiasi hicho kinachotakiwa kufikia. Lakini tuna kila sababu pia ya kujipongeza kwamba tumetoka mbali, tunakwenda, tuna hatua na tutafika kule tunakotaka kufika. Nchi hii inaendelea, inahitaji pesa zaidi. Ni lazima tuendelee. It has to increase na haiwezi kushuka. Ili iongezeke ni lazima uwe na walipa kodi wa wengi zaidi, tax base iwe kubwa zaidi. Na tax base inakuwa kubwa kwa njia mbili. Moja ni kuongeza namba horizontal, lakini pili ni kukuza biashara zilizopo. Ili sisi tuendelee kuwepo, lazima tuwasaidie nyie mgrow. Your concern is our concern. Your business is our business. Kazi yetu ni kuwezesha biashara. Hatutakubali kuona biashara inakufa kwa vitu ambavyo tuna uwezo wa kusaidia. Na moja ya vitu tunavyosaidia ni hata kuruhusu kodi ilipwe kwa awamu. Niwaombe wahariri mtusaidie kutupa taarifa. Kuna wengi ambao wanafanya biashara hawajajisajili, lakini bado tuna challenge ya ukwepaji kodi, na nyie mna role ya kutusaidia. Tukifanya hivyo tutapunguza ukwepaji kodi, lakini tutaisaidia nchi yetu, lakini tutasaidia biashara ziweze kugrow. Wakiwepo wakiendelea hivyo, maana yake wataua biashara zingine. Kama kila kitu kinasomana, kama Mheshimiwa Rais anavyosema, huhitaji kuleta return. Kabla hujaleta mimi nitajua kodi yetu ni kiasi gani. Ndiyo miaka 30 inayokuja tunataka tuwe hivyo.
Tunapongeza umekuja mfumo wa IDRAS. Kwa kweli mfumo wa IDRAS ukiingia unaona kila kitu kinachohusiana na kampuni yako. Kama kuna deni unaliona, kama umelipa unakuta kuna tiki ya kijani pale. Kwa kweli TRA tunawapongeza sana katika hili. Siku hizi zinakuja message tunakukumbusha tarehe ya kulipa kodi ni tarehe fulani.